Inawezekana ile mataifa ya nje, mnaona wale watu matajiri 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 wamenunua mahelikopta ni wakulima. Hapa wenye wanunua mahelikopta ni wanasiasa. Kuna pesa nyingi kwa siasa kuliko kwa ukulima, and yet nyinyi msipolima watu watakufa njaa. Kuna mtu atakufa njaa kwa sababu hakuna mwanasiasa? Iko mtu? Pesa mingi kwa yani our priorities ziko upside down. Na mimi najua iko siku itafika ambapo badala ya sisi kutumia pesa kwenda kuimport mahindi na nafaka ingine kama ngano, hiyo pesa yote itakuja kwa mkulima. Mkulima wa Kenya atazalisha chakula cha kutosha, hakutakuwa na haja tena ya kwenda kuagiza mahindi kutoka nchi za nje. Kuna kitu watu wetu inaitwa guaranteed minimum return. Na hii serikali nimewaambia, nikirudia, I hope nani wacha mchezo hapa. Hey, please. Simwache tu mchezo hapa. Naongea na hapa, tunaongea hapa chini. Hii tokeni hapo. Sasa wamama wakianza kunywa chang'aa asubuhi kweli. Leta mbele, wacha kuja mbele. Haya, tulieni. Yeye amekula vitu yake, wacha apelekwa apumzike kule. Chang'aa inamuongelesha hapa. Haya, nilikuwa nasema hivi. Unajua wakati kama huu lazima pia tunafunzana mambo, si ndio? Mataifa yale ambayo yanaendelea, serikali hata kabla mlime mahindi nasema mwaka huu, kwa sababu tumewapatia mbegu, tumewapatia mbolea, tumewapatia chemicals, nyinyi wenyewe mnapalilia palilia kidogo, mwaka huu bei ya mahindi itakuwa shilingi 6,000. Serikali inasema hivyo. Kwa mfano, peana mfano. Mimi sio serikali. Serikali inasema hivyo, inaitwa yani umekuwa guaranteed kwamba ukivuna mahindi inyeshe inyeshe kukuwe na nini, hutauza mahindi yako chini ya shilingi 6,000. Unaona? Na serikali yenyewe inahakikisha kwamba inanunua hayo mahindi kwa shilingi 6,000. Wakisema kwamba ikikuwa 6,000 bei ya unga itakuwa juu, watu wa Nairobi washinde kununua, serikali inasaidia millers, inawapunguzia bei ile ambayo wananunua na mahindi inakuwa chini hata shilingi 2,000. Mkulima amepata 6,000, miller amepata yake 2,000, mwenye ananunua unga ananunua shilingi hata 50. Tunaona kila mtu amepata kitu. Na ni ushuru wenu mnatumiwa. Lakini sisi hapa Kenya, wale ambao watakana kutengeneza bei ya mkulima, hao hao ndio wanaleta mahindi kutoka mataifa ya nje. Na gunia moja kutoka mataifa ya nje ni shilingi 10,000. Hapa kwetu hapa gunia moja shilingi 3,000. Sasa wanakuwa wafanyabiashara hawajali mkulima. Mnajua hii maneno watu yangu? Mimi nawafunza kwa sababu Mwenyezi Mungu amewapatia kitu inaitwa kura, the power of the vote, uwezo wa kuchagua viongozi. Hawa viongozi ambao mnajua mnawachagua, wanajua mnaishi maisha gani hapa chini. Wako na habari kweli? Sasa juzi tulikuwa kwa uchaguzi 2022. Wale watu ambao walikuwa wanapambana alikuwa Raila Odinga na William Samoei Ruto. Kweli ama uongo? Mimi nikakuja hapa nikakampenia Raila, mimi sikupigia Ruto kura, kusema tu kweli. Nikakampenia Raila hapa, tukasukuma Ruto akatushinda akatuweka chini. Kweli ama uongo? Watu wakaenda kotini, wakaenda wapi, koti ikasema hakukuwa na makosa. Haijalishi wewe uko na maoni gani, hiyo ndio iliamuliwa. Chebukati alisema hivyo, Supreme Court ikasema hivyo, Ruto akakuwa president. Ama namna gani? Sasa juzi bwana, tunaona tena Raila ameenda kwa serikali tena. Ametoka pande hii akaingia kwa serikali, ati wanasema kwa serikali ya Ruto hakuna watu wenye wako na akili kuendesha Kenya. Kweli ukweli kweli? Alafu wale wa jamaa ambao wanapeleka kwa Ruto tena kuingiza kwa hiyo serikali ni watu ambao tunawajua tu, kina Mbadi, kina Joho, kina nani mwingine hii Opiyo Wandayi, hii gavana Kiambu anaitwa Kabogo, watu ambao tunajua ambao wamekuweko miaka hii yote. Na nyinyi wa Kenya lazima mwanze kuona hii. Mimi naambia kiongozi wangu ambaye ni Raila, namwambia hivi ya kwamba ulisema Moi ni mbaya, ukapiga Moi, vile Moi anaunda serikali, mkatafunga mwingia pamoja. Watu ya KANU wakasema ati tinga iliingia kwa tumbo ya jogoo ikaharibu. Ukatoka hapo kashikana nani na Kibaki. 2007 Wakenya walipigana vita mbaya sana, watu wakufa. Wakuja pamoja mkaunda serikali. Wakati ya Uhuru mkamenyana, mkamenyana, mkasema Uhuru ni mlevi nini nini nini. Wakati aliunda serikali mkaingia ndani ya handshake. Saa hizi Ruto ameunda serikali tena, mko wapi? Sasa bwana ni nini? Na wakati wa kura Ruto alikuwa anaita Raila nani? Muganga, si ndio? Na Raila alikuwa anaita Ruto nani? Mwizi, si ndio? Sasa ati ni mwizi tena mganga ndio naongoza ati Kenya. Hii maneno nyinyi mnakubaliana nayo kweli? Mnakubaliana nayo kweli? Maana sio mimi nilitukana, nyinyi mlikuwepo. Mimi siwezi kutukana Ruto. Wakale mnasema mimi kutukana Ruto. Niambie mimi nimekutukana siku gani hata kama mjinga kusema. Even once. Hata mara moja msemo ulikuwa mahali fulani ukatukana president, sema kitu moja. Lakini yeye alikuwa anaitwa na Raila ati mwizi. Huyu anaitwa nani? Mganga, sio kwa nyumba, kwa mikutano ya hadhara. Sasa nyinyi mkikuja pamoja mwizi na mganga, Wakenya wanafikiria namna gani serikali? Even perception lazima mkuwe wezi, sio lazima mkuwe waganga, lakini perception, maono ya Wakenya wanaona namna gani? Sasa viongozi wote, wabunge wote wameingia kwa serikali, wote wote. Hata wabunge saa hii wanang'ang'ana pesa ya kaunti, pesa ya kujenga barabara ya kaunti, ile Kenya Roads Board ambayo inatakana kuja kutengeneza barabara, wanataka kwenda kuweka pesa kwa KeRRA, wakulie pesa huko, na mambo ya barabara imekatuliwa. Serikali inatupatia majukumu yote, mambo ya ukulima, mambo ya afya, mambo ya barabara, mambo ya maji, mambo ya ECD, mambo yote imetupatia. Lakini pesa ambayo tunapewa ni 15% peke yake ya bajeti. 85% inabaki Nairobi kule. Pesa inafanya Nairobi na wananchi wanakufa hapa, wanaumia. Hii ugatuzi ambao wananchi walipigania, vyama vingi ambao walipigania, baada ya kura inakuwa ni chama kimoja. Watu wote wa upinzani waenda kwa serikali inakuwa chama kimoja. And I want to tell Raila, maana ukiongea kwa Raila watu wake wanakasirika sana. Pia mimi ni mtu yake. Ama namna gani? He has to be told the truth. Ama namna gani? Haiwezi kuwa kwamba kila saa unaingia kwa serikali. Kwanza hii ya Ruto hii ndiye amekanyaga mguu mmoja huko na anasema pia yuko kwa upinzani. Itakuwaje huko ndani ya serikali nje na tena huko kwa upinzani? Hadi kiongozi ya wengi na kiongozi ya wachache wako wote wako ndani ya serikali. Sasa nani anaongea kwa niaba ya mwananchi wa kawaida? Nyinyi watu yangu, fungueni masikio na fungueni vichwa kabisa. Mambo ya ukabila haitupeleki mahali popote. Ukweli ndio unatupeleka mahali popote, si ndio? Mimi naheshimu president kabisa, namheshimu, lakini simuogopi. Mimi simuogopi. Lakini heshima namheshimu, hata najua namheshimu. Lakini kumwogopa simuogopi kwa sababu yeye ni binadamu kama mimi. Ndio? Anakula chakula kama mimi. Anapumua hewa kama mimi. Anajifunika blanketi kama mimi. Anakunywa maji kama mimi. Anakuwa tu mgonjwa wakati mwingine kama mimi. Na alizaliwa na mwanamke kama mimi. Si ndio? Ukweli lazima ufanye nini? Ukweli lazima usemwe. Kama SHA ifanye kazi, SHA ifanye kazi. SHA inafanya kazi? SHA haifanyi kazi, Mheshimiwa Rais, SHA haifanyi kazi. Na kusema tu ukweli, kusema tu ukweli ni kwamba sio Deborah ameleta matatizo ya SHA. Wasifute msichana yetu kwa sababu ya hii mambo ya SHA. Deborah alipata SHA hapo, hataki kusacrifice individuals. Angalia matatizo, go to the root cause, not about individuals. SHA ilikuwa mbaya kuanzia mwisho mpaka saa hii. Iko wakora wengi wanajilipa mshahara kwanza, ile pesa inabaki kidogo ndio inakuja kununua dawa. Hivi karibuni hospitali za private zimefunga.
Ile faith base ya Catholic ya nini imefunga. Ile imebaki ni yetu, karibu tunafunga pia sisi. Maana ukija unasema uko na SHA, mimi nakutibu bila malipo, nikitarajia kwamba SHA itanipatia pesa niwe dawa nyingine. Kule kwa SHA ukiweka claim huko hakuna kupewa pesa. Iko Wahindi wamejaa huko kwa giza, Wahindi ndio wanapeana approval. Hakuna pesa, mtu asiwadanganya, hakuna pesa huko, hakuna pesa kwa SHA. Serikali ikitaka vizuri kwa hii bajeti ambayo inakuja waweke pesa ya kutosha, tuione pesa ndio hii, mabilioni ya pesa imeweka kwa SHA, ndio utakubali kwamba SHA itafanya kazi. Angalia CBC. CBC, mtoto aelewi CBC, mwalimu aelewi CBC, mzazi aelewi CBC, serikali haielewi CBC. Ninyi mnaona hii maneno bwana? Ama muoni? Ati tuko na mfumo ya elimu. Tulia, tulia, tulia. Tulia. Ati tuko na mfumo wa elimu ambayo watoto wao wakifanya mtihani wanapita wote. Hata mjinga mwenye hata haendangi shule pia anasema amefanya nini? Hiyo ni mfumo gani ya elimu hiyo? Nchi yetu inakufa. Mimi niambia rais hakupata CBC. Alipata CBC hapo. Mtu akikupatia kiasi moto, utupe kwa mdomo na ujue ni moto. Uirushe kwa mdomo, pande hii inachoma, pande hii inachoma. Unameza ama unatema? Mheshimiwa Rais, tema CBC. Tema CBC. Tema CBC. Hapa namna gani watu yangu? Tuko pamoja. Jambo la mwisho. Jambo la mwisho. Juzi mahakama ilitoa amri ya kwamba coalition kubwa kwa assembly ni Azimio, sio Kenya Kwanza. Wetangula akapewa hiyo order. Order ya pili ikasema kwamba huwezi kuwa speaker na pia ukuwe kiongozi wa chama katika hiyo assembly. Wamekataa kutii. Maana huwezi badilisha amri ya koti ukikaa pale kwa National Assembly. Kama ukubaliana na koti, unaenda unaweka appeal, alafu unaweka stay of execution. Lakini huwezi kusema kwamba mahakama ilifanya makosa maana haikuwa na habari fulani. Hiyo habari fulani ipelekwa court of appeal. Si ndio wananchi? Na koti ilisema kwamba Wetangula, wewe Wetangula huwezi kuwa speaker na pia Ford Kenya, kiongozi ya Ford Kenya. Yeye anataka kuwa kiongozi ya Ford Kenya na pia National Assembly speaker. Umeona hii maneno watu yangu? Sasa wabunge wetu, nyinyi ndio mnaunda sheria. You are the legislators. Kama hamwezi kuheshimu sheria, kama hamwezi kufuata uamuzi wa koti, wananchi wanaangalia. Itafika mahali pia sisi tukipewa court order tunaangalia tunasema ujaji hakufanya vizuri na tunakataa. Maana nyinyi hamwezi kukataa court order alafu sisi tufuate court order. We are not the children of a lesser God. Sisi wote tumeumbwa na Mwenyezi Mungu ambaye ni mmoja. Ama namna gani? Kila mtu afuate nini? Please follow what the court directed. Sasa mimi nikiongea hivi, najua wale ambao wanakula wao kwa mafuta wanasikia uchungu na watakujia mimi, watakujia mimi. Nataka kuwapatia taarifa ya habari ni kwamba Natembeya yako tayari. Hata wakinikujia mimi wacha wakuje, si ndio? Jambo la muhimu ni kwamba kama uko na akili na uko hapa, hata kama ukubaliani na mimi, iko kitu utaenda nayo nyumbani. Hata nisipokuwepo, najua niko na wafuasi hapa, wanasema kulikuwa na mtu anaitwa Natembeya alituambia hivi. Kenya will never be the same again. Wakati mtu anafanya makosa akipiga bautan, wewe unapiga bautan kwa sababu ni kabila yako, hiyo ushenzi tufanye nini? Tuwache tuangalie hatima ya watoto wetu na hatima ya wajukuu wetu watakaa namna gani. Hii kutambo hii inatusumbua, hii itafanya nini? Ishi. Sasa mimi wakinifinya ni sawa, lakini pia Mwenyezi Mungu angekuwa kule juu aliangalia akaona binadamu wanafanya vituko mingi, akasema niliumba nini hii? Akasema nani ataokoa hii watu? Malaika wote wakaogopa, wakaokoa. Akasema wewe nitume mwana wangu mwenyewe, my own son, mtoto wangu mwenyewe, si ndio? Akatuma Yesu, akazaliwa na mwanamke, akalelewa kama vijana wengine, akakuja akadungwa kwa msalaba, akapigwa msumari, si ndio? Akakufa, tukaondolewa mambo ya dhambi yote, si ndio? Mpaka saa hizi pastor, Reverend, Bishop, wote wanakulia jina Yesu. Hata hii yangu hii watu yangu. Hii maneno naongea sio juu yangu, ni kwa sababu ya roho zenu, kwa sababu ya maisha yenu, si ndio? Mimi wakinifinya na nitoke, hizi kweli kwa tu nilikuwa najiweka kwa danger bure. Si ndio? Wanaweza juzi tukizika Chebukati, iwe kiongozi mmoja Kiminini huko alienda akaambia State House kwamba anatembea amepanga watu, hata president hataongea. Walileta askari 3,000 mpaka jeshi, hadi kwa sababu hii mtu kidogo mimi jeshi huko. Alafu wakaweka wakora kwa miwa, wakapiga gari yangu usiku. Wakapiga gari mawe, mimi karibu nikufe siku hiyo. Hadi mtu anauliza mbona natembea amekuja matanga ya Chebukati usiku. Na mimi nilikuwa napeleka tu ng'ombe. Sisi Waluhya wanaenda matanga za ngapi? Wanaenda usiku, si ndio? Sisi ozo kuona za ngapi? Unyala waambia sisi ozo kumuzi. Tunaendanga matanga usiku. Sasa huyu Mganda sijui kule kwa wanafanyanga na mganda gani, asema mbona wamekuja usiku. Wakanyorosha mimi na mawe. Mimi naangalia driver yangu karibu shingo inakatika. Mimi hawahi kunipata. Lakini siku hiyo wangenimaliza. Ndiposa mimi nasema watanikujia. Na wakinikujia mtajua, maana nitapiga kelele kabisa. Mtajua, si ndio? Na wakinikujia, hii dunia lazima iende chini, tunanyamaza, ndio? Tutakataa kukula, ili wamama hivi vingine wazee msiwapatie ama namna gani? Watoto wataenda shule. Maana taifa lazima inyoroke ama namna gani? Dunia lazima inyoroke, si ndio?